Ni familia ya John Wambua ambaye alimpoteza mkewe na mwanawe kwenye mkasa wa feri katika kivuko cha Likoni inasubiri upasuaji wa maiti kufanyika ili kubaini kilichosababisha kifo cha mkewe na mwanawe. Mwanahabari wetu Asha Bekidusa kwa hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja ili aweze kutupasha mengi tu kuhusiana na hilo. Asha, pengine utueleze ni wakati gani ambapo familia hiyo itaweza kukabidhiwa miili hiyo kwa mazishi na pengine kuna matayarisho yote ambayo yameanza upande wa familia kuhusiana na hilo?
Na Mwanamisi, ni kwamba hii leo huenda kusiwe na ule upasuaji ambao tunautarajiwa, manake familia wanasema kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo hawajamaliza na idara ya usalama haijaweza kukabidhi mwili wa Mariam Kigenda pamoja na wanawe. Wanasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo wanamaliza kama wanaandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Feri pale. Kwa hivyo mpaka watakapomaliza wapewe afisa mmoja, na vile vile swala lingine ni kwamba mpaka kuwe na mpasuaji kutoka kwa serikali, licha ya kwamba familia hii imesema kwamba kuna mpasuaji wao. Hata hivyo ni sharti kuwe na mpasuaji wa serikali. Hivyo basi huenda upasuaji huo usifanyike hii leo na labda pengine tutakuwa tunatarajia kesho. Nimeweza kuzungumza na mhudumu katika hospitali hii ya Jocham katika eneo hili la kuhifadhi maiti, ambapo ananieleza kwamba ndio wamepata kutoka kwa familia, lakini itabidi kwanza wapate miadi na daktari wa upasuaji wa kibinafsi, na vile vile kufikia saa 9 ni kwamba ndio wanaweza kufunga ile miadi yote. Kwa hivyo ifikapo saa 9 na endapo hawajajiandikisha kwamba wanatakana kufanya upasuaji, basi hakutakuwa na upasuaji hata hiyo kesho. Kwa hivyo tuko hapa tu. Kulikuwa awali kama unavyoona ni baadhi tu ya familia wale wako hapa wakisubiri. Hata hivyo walikuwa wengi, lakini wameanza kuondoka mmoja mmoja baada ya kubaini kwamba huenda hiyo shughuli ambao wameingoja kwa hamu kwamba isiweze kufanyika hii leo, na shughuli hiyo itaweza kuhusisha tu mpasuaji wa serikali na vile vile wao wa kibinafsi. Kwa hivyo tuko hapa tu. Hata hivyo familia imesema kwamba pengine watarajie kesho, manake leo ni kama muda umezidi kusonga na kwamba hawajamaliza kuandikisha taarifa kwa idara ya usalama. Utakumbuka vile ajali ilivyotokea. Kwa hivyo ni sharti wamalizane na idara ya usalama kabla ya kuweza wafanyie upasuaji ndio waweze kukabidhiwa mwili. Baada ya hapo itakuwa wanaanza rasmi matayarisho ya mazishi, maanake wanasema hawajaanza rasmi matayarisho ya mazishi mpaka wawe wamekabidhiwa ile miili ya mama na mwanawe, ndio watakuwa wanaanza rasmi matayarisho hayo. Kwako Mwanahamisi.